Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Tumezunguka Mwanza sehemu nyingi sana, lakini ingekuwa ni watu wa ajabu kama tungefika Mwanza lakini tusifike kwenye daraja la kihistoria, daraja ambalo kwa namna moja au nyingine limeteka mioyo ya watu wa Mwanza na maeneo ya karibu, watu wa kanda ya Ziwa kwa ujumla. Daraja la Magufuli, daraja ambalo ni refu kwa kilomita ngapi mamangu?
Daraja la Magufuli lina urefu wa kilomita 3 na ndio daraja ambalo litakuwa la kwanza kwa urefu Afrika Mashariki na Kati.
Okay.
Litakuwa daraja la 6 kwa urefu kwa Afrika nzima. Majina yangu naitwa Engineer Devota Kafuku, msimamizi wa mradi wa ujenzi wa daraja la Magufuli kutokea TANROADS.
Okay. Okay.
Yeah.
Kutoka TANROADS. Kwa ufupi sana tunaomba utupe historia ya daraja hili tangu Dr. Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani. Amelikuta katika wakati gani na sasa hivi liko katika wakati gani na gharama za huu mradi ni kiasi gani? Dr. Samia Suluhu Hassan aliukuta huko kwenye kiasi gani na yeye amehad nguvu kiasi gani kwenye daraja la Magufuli?
Wakati Dr. Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani, mradi huu ulikuwa kwenye asilimia 25.
25.
25, lakini leo hii tunazungumzia asilimia 96.35. Wakati anaingia madarakani pia Mheshimiwa Rais, mradi huu ulikuwa umelipwa takriban bilioni 140.
Bilioni.
Yes. Kwa sababu gharama zote za mradi zikijumlisha gharama za mkandarasi, usimamizi kwa mhandisi mshauri, gharama za fidia pamoja za usanifu ni takriban bilioni 720 ukijumlisha na kodi.
Yeah. Okay.
Na gharama yote hiyo inagharimiwa na serikali ya Tanzania.
Okay. Okay.
Yes. Kwa hiyo mpaka sasa mkandarasi ameshalipwa takriban bilioni 500.
500.
Yes.
Na wakati Dr. Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani alikuwa ameshalipwa kiasi gani?
Bilioni 140.
Bilioni 140. Kwa tafsiri yake kwenye uongozi wa Dr.
Yeah.
Samia amelipwa more than bilioni 300 na kitu.
Ndio.
Okay. Ehe, tuendelee. Urefu wa daraja?
Urefu wa daraja ni kilomita 3, lakini unajumuisha na barabara za barabara unganishi za kilomita 1.66 ambazo zitakuwa na kiwango cha lami.
Okay.
Na darajani pia hapa itapita lami.
Yeah.
Kwa hiyo tuna jumla ya kilomita 4.66 za lami.
Ndio.
Yes. Na upana wa daraja hili ni mita 28.45 uliogawanyika mara mbili, kwa maana ya upande mmoja wanaotoka Kigongo na upande mwingine wanaotoka Sengerema.
Yeah. Ndio.
Yeah.
Itaruhusu magari mawili kupita huko na huko.
Itaruhusu magari mawili kila upande, kwa wanaotoka Kigongo watapita magari mawili na wanaotoka Sengerema magari mawili.
Okay.
Lakini pia kutakuwa na njia ya dharura endapo kama mtu atapata changamoto kwenye zile njia mbili, ana uwezo wa kupaki pembeni. Zaidi ya hapo pia tuna njia ya watembea kwa miguu ambayo imetenganishwa na njia ya magari.
Watu wataruhusiwa kuvuka kwa miguu hapa.
Watu wataruhusiwa kuvuka kwa miguu hapa.
Ah, okay. Kutakuwa na security ya kuwalinda watu wasije wakatumia sehemu ya kujiua.
Yeah. Tunawawekea kingo upande wa maji na kingo upande wa daraja, upande wa barabara.
Ah, okay.
Yeah, kwa hiyo wanakingwa, wako secured kabisa.
Wako secured kabisa.
Yeah.
Nadhani kwa namna moja au nyingine watu wana shauku kubwa ya kujua daraja hili litaanza lini kuweza kuwapitisha hapa. Manake kasi tumeiona imeendelea na watu wanatamani sasa waanze kupita kwenye daraja lao. Ni lini mmeplan kuweza kuruhusu wananchi kuanza kupita hapa?
Itakapofika mwezi wa 4 mwishoni sasa daraja litaanza kufanya kazi rasmi.
Mwaka huu mwezi wa 4.
Mwaka huu mwezi wa 4 mwishoni.
Jamani, nadhani mnakuwa mashuhuda na mimi huwa napenda kupita mule ambako alipita mtaalamu. Utanikosoa kama kuna sehemu nimekosea.
Yeah.
Kwa mujibu wa mtaalamu, unaitwa nani mamangu?
Engineer Devota.
Engineer Devota. Daraja hili Dr. Samia Suluhu Hassan alilikuta likiwa katika asilimia 25 ya ujenzi wake, na toto gharama ya daraja lote mpaka linakwisha itakuwa ni bilioni 720, ambapo wanatakiwa walipe, unalipa mkandarasi pamoja na mkandarasi mshauri, kazi yote kwa ujumla bilioni 720. Lakini mpaka rais wetu pendwa hayati John Pombe Magufuli anafariki alikuwa amelipa bilioni 140 pekee. Kwa kulikuwa bado kuna deni ambalo linatakiwa lilipwe la zaidi ya bilioni 580 ambazo zinatakiwa zilipwe ili kukamilisha ujenzi wa daraja hili. Mama hana deni! Hey!